Hivyo natoa wito kwa TANAPA kuhakikisha kwamba wanaimarisha uhifadhi kwa kutumia mbinu za kisasa ili kukomesha kabisa ujangili, kwa kuzingatia kuwa TANAPA ni mdau mkubwa wa utalii. Nawaagiza mtengeneze utaratibu wa kubuni shughuli mpya za utalii na muendeleze kutoa huduma bora za utalii kwa sasa na hasa kusini mwa Tanzania. Kama mnavyofahamu sasa hivi wengi wameona kwamba karibu shughuli nyingi za utalii ziko concentrated upande wa kaskazini, na ni mpango wa wizara vile vile kwamba sasa hivi tunajaribu kuanza kufikiria ni jinsi gani tunaweza tukapeleka utalii vile upande wa kusini. Kuna miradi mingi, projects nyingi ambazo tunashirikiana na World Bank. Mmeshasikia project ya Regrow. Yote hiyo ina lengo la kuhakikisha kwamba sasa hivi tunaangalia zaidi vile vile upande wa kusini, na ningependa kuwapongeza TANAPA kwamba na hilo vile vile sana, kwa sababu tusije tukafikia nchi yetu ina watu wanaita inakuwa tired destination, eh? Kwamba watu kila wakienda is the same products, ni products hizo hizo kila wakati. Sasa ni vizuri sana, mimi nawapongeza sana kwamba mnaonekana kwamba ni wabunifu, mumfanye huyu mtalii kama amekuja leo afikirie tena kuja kesho, na akija kesho akae siku nyingi zaidi na anakuja kuona kitu kingine zaidi. Sasa hii ni vizuri sana kwamba TANAPA ameanza kufikiria. Najua mara nyingi tulikuwa tumetaja figures pale, kila mtu ukitaja figure, kitu cha kwanza ambacho tunafikiria ni kujifananisha na Kenya. Nafikiri it's high time now tuanze kufikiria kujifananisha na watu wengine. Tuanze kusema kwamba bana, Kenya ni wenzetu hawa. Sasa hivi it's high time tuanze kufikiria kwa nini South Africa they have 25, I don't know, 25 million, eh? 25 million tourists wanakuja. Sasa hii tunagombana gombana hapa, tunaanza kutuana sisi tunafikiria tuna 1.3, Kenya now they are somewhere there. Bado tunaanza sasa. Nafikiri it's high time na uwezo huo tunao, kama tuna watu ambao ni wabunifu, tutaanza kufikiria kuanza kujifananisha, tunaanza kufikiria kwa nini London ina so much wana attract so many tourists, kwa nini sisi tusianze kufikiria?
Ni kweli wengi, wengi wamekuwa wakilalamika, lakini kama mnavyofahamu kodi yenyewe ya VAT imeanza tarehe 1 ya mwezi Julai na leo ni siku ya tatu tu. Kwa hiyo hatuna takwimu za kutosha kuonyesha ukweli kwamba wageni wamepungua au watapungua kutokana na ongezeko hilo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nadhani baada ya mwezi mmoja au baada ya miezi miwili ndio tunaweza tukawa na takwimu ambazo tunaweza tukazieleza kitaalamu za kuonyesha kwamba wageni wamepungua. Sasa hivi ni malalamiko, tunachukulia kwamba ni malalamiko, lakini bado hakuna takwimu sahihi za kuonyesha kwamba malalamiko hayo kweli yana ukweli au ni hofu tu ambayo imejengeka. Kwanza ni kutoa elimu, kuwahamasisha waone umuhimu wa kutembelea hifadhi za taifa, na ndiyo mojawapo ya malengo ya kufungua ofisi kama hii. Kama nilivyoeleza, Dar es Salaam ni soko letu muhimu sana la utalii wa ndani. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwahamasisha, lakini cha pili ni kuwaeleza vivutio vilivyopo katika kila hifadhi, kwa sababu tuna hifadhi 16 na kila hifadhi ina vivutio vya aina yake. Kwa hiyo ni lazima kumpa mteja taarifa za kutosha, yeye aamue anakwenda Kilimanjaro, anakwenda Ruaha, anakwenda Serengeti, anakwenda Udzungwa au anafanya nini, kwa sababu ni ukweli usiopingika pia kwamba mtu mmoja hawezi akatembelea hifadhi zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni kuwapa hizo taarifa. Lakini la tatu ni kwamba viingilio tulivyoviweka kwa Watanzania ni vya bei ya chini sana ukilinganisha na viingilio vya wageni wa ndani. Wakati wageni wa nje tunawatoza kuanzia dola 35 mpaka dola 70. Kwa Watanzania ni shilingi 5,000 mpaka 10,000. Yaani ni kiwango cha chini ambacho ni sawa na dola niseme 4 au 3. Kwa hiyo ni zaidi, ni chini ya 10 ya asilimia ya mapato au kiingilio ambacho wageni wa nje wanalipa.